Kukashifu vikubwa mswada wa kifedha wa mwaka wa 2022/2023 wakisema haufai kwani utakandamiza waKenya. Wameitaka serikali kutotumia visingizio vya ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni kulazimisha maendeleo kwa kutoza ushuru mkubwa kwa wananchi. Zaidi ya hayo, Gavana Fernandes Barasa wa Kakamega ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuhakikisha usambazaji wa mgao wa kaunti kwa wakati ili kurahisisha maendeleo katika kaunti zote 47.
Kwa majina, just brief.
My advisor.
From school.
Ninaomba ofisi yako Mheshimiwa Barasa na ofisi yangu, they speak to each other. Mumekuwa mkisema kwamba serikali imechelewa kuleta pesa. Mheshimiwa Barasa, nakutangazia hapa nyumbani on Wednesday juzi tumeweka 29.6 billion shillings kwa account zenu muanze kufanya kazi.
I want to appreciate the fact that National Treasury has now given an indication of releasing 29.6 billion Kenya shillings. We got a schedule on Wednesday, lakini pesa bado haijafika kwa account. That is the position as at now. Kwa hivyo we want the control of budget, once the money has been released, make sure that we expedite the approvals ili watu wetu waweze kupata pesa so that we can pay our contractors. However, we still have arrears for the month of April ambayo ni 33.3 billion Kenya shillings. The month of May saizi karibu tunamaliza of 31.4.